Mwaka kufosi, yani mtake msitake, umwaka mtanita bosi. Oya.
Ndoto zangu ambazo nawaza kila siku ni kuwa fundi mkubwa na mzuri kwa popote nitakapoenda kuishi, na maana iwe hapa Lindi au sehemu nyingine. Kuna mtu mmoja nilimuona mwanadada anafanya kazi gereji ya magari. Kwa hiyo wakati mimi nasoma nilitamani nikimaliza shule nami niingie kwenye fani ya ufundi. Na kweli ndoto zangu hazikwenda tofauti na vile nilivyowaza. Nilivyomaliza elimu yangu ya msingi nikaelekea wilayani Masasi. Hapo ndipo anko wangu ambaye nilikuwa naishi naye nikamuelekeza kwamba nahitaji nipelekwe gereji. Na yeye hakuwa na shida na mimi na wazo langu, akanipeleka kwenye ufundi wa pikipiki na bajaji. Watu ambao walinizunguka nafikiri ndo waliona hiyo chachu ya kwa nini nimeenda kwenye fani ya kiume, kwa nini sijaenda kushona au kwenye fani zingine tofauti na ya ufundi. Kitu ambacho sitakuja kukisahau ni pale ambapo imeletwa kazi, kazi imekabidhiwa kwa fundi. Fundi naye akasema nina mwanafunzi wangu ambaye ninamwamini ataifanya hiyo kazi. Swala la mteja sasa kukabidhiwa mwanafunzi kazi yake, hiyo ndio ilikuwa changamoto kidogo, kwa sababu hakuamini kama naweza nikaifanya ile kazi na akaweza kuondoka nayo vizuri. Lakini baada ya kuifanya ile kazi akaona kazi iko vizuri, basi toka siku hiyo akaniaminisha kwamba naweza, na akapita kuwatangazia watu wengine ambao walikuwa hawaniamini. Sikatishi tamaa kwa hapa nilipofikia. Ina maana nina lengo mwenyewe la kufika mbali, la kutoka hapa nilipo kuelekea ngazi nyingine tofauti na hii. Kipato ambacho nakipata kwamba kinanisaidia mimi na watu walionizunguka, ina maana ndugu zangu. Tuwe na moyo wa kujitoa kufanya katika shughuli hizi mbalimbali ambazo wanasema ni za wanaume pekee. Kwa sasa hivi mambo yamebadilika, shughuli zote ni za watu wote. Kwa hiyo wasichague kazi kwamba mimi nifanye kazi hii, mimi nifanye kazi hii. Waingie katika fani za ufundi. Wapo watu mainjinia wanawake, kama hivyo leo tuna rais mwanamke. Inaamini tukiwezeshwa pia tunaweza.